Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi ndani ya runinga ya Citizen leo tukiwa tuko kwenye ukumbi tukizungumzia mustakabali wa taifa, yani hali ilivyo kwa sasa, tunaelekea wapi kama nchi na mengi tu ambayo yanamuathiri mwananchi wa kawaida. Ndani ya studio nao wageni hapa, Bwana Peter Litiema, Mark Bichachi, Davis Tayo na Brian Mutie. Tulikuwa tunazungumza sana tu kabla ya kwenda mapumzikoni, na kuna swala moja ambalo limeibuka. Bwana Davis anasema kwamba hichi kilio cha watu wanalia njaa, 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 si njaa bure, iko sababu. Sababu ni ipi Bwana?
Watu hawana pesa za kununua chakula.
Kwa hivyo sio kwamba chakula hakuna, ama chakula hakuna pia na bado watu hawana pesa.
Chakula kiko lakini kiko ghali.
Aha.
Tunataka chakula ambacho kimeshukishwa bei, lakini kuna wengine hawalii sababu hawaelewi kwa nini watu hawezi nunua unga, sababu wako na pesa.
Aha.
Kwa hivyo solution nyingine ni kushughulika tuhakikishe ya kwamba watu wanapata ajira, biashara zao zinafanya kazi. Wale ambao wako na pending bills kutoka kwa serikali, serikali iangalie vile zile pending bills zitalipwa, watu wapate pesa zao. Watu wakipata pesa zao watajua pale watatoa chakula. Haya, wafanyikazi na wafanyibiashara wale walikuwa wanalia, na Mheshimiwa Moses Kuria akasema atatengeneza Kenya Square. Mimi nikaangalia nikasema sasa hiyo Kenya Square ni tumeenda mbali sana. Serikali iko na opportunity ambazo zinaweza fanya tu mara moja, na wale wafanyibiashara kutoka kule Gikomba waje mahali ambapo panaeleweka. Mwanamisi, ulijua kwamba hii Hilton imefungwa, serikali iko na mtaji hapo. Intercontinental iko pale. Ni ya serikali. Kuna ile supermarket ilikuwa inaitwa Uchumi, ni ya serikali. Kwa hivyo hizi zote ni infrastructure ambazo zinaweza tumika kupeana nafasi kwa wale wafanyabiashara wetu ambao wako Kariobangi huko mbali, wako Gikomba huko mbali, wawe mahali ambapo ni karibu na pia waweze kufanya biashara zao kwa urahisi. Kwa hivyo tufikirie mbali zaidi na tuseme hii affordable housing inafanywa. Ni kweli vijana wanapata kazi hapo na wanapata pesa kweli? Kulikuwa na kazi mtaani, wamesema sasa tutafanya a different thing. Jana Sakaja alikuwa anasema ataandika vijana wengine wapya wa kufagia Nairobi, kufanya usafi. Hizo program zote zifaa zianze kufanya kazi. Zikianza kufanya kazi, pesa zitaingia kwa mifuko ya watu na at least kidogo watu watapata afueni ya kununua chakula. Kikija kama kimeshuka bei, kama kimepanda bei, so long as mtu ako na pesa mfukoni ataweza kununua chakula angalau hapa na pale.
Hilo swala la kwamba kulikuwa na kazi mtaani pengine imesimamishwa, tunaleta kitu mbadala. Kwa mtazamo wako Bichachi, pengine kila serikali ikiingia, serikali hii ilikuwa ina mambo ambayo inafanya, huu mwingine akiingia anabadilisha, akiondoka mwingine aingie abadilishe. Ulikuwa umetuambia kwamba utendakazi utaendelea vile vile, wanaobadilishwa ni hawa wahudumu. Je, hiyo inaathiri pengine huu utendakazi ama inakuwa ni katika hali ya kuboresha?
Kwa ukweli na kwa mtazamo wangu ni kwamba uhasama kati ya serikali ambazo zinafuatanisha zimeharibu mikakati, mipango na maendeleo ya Wakenya kwa wingi. Tuseme Brian alikuwa ni governor, akatoka nikaingia mimi. Sikuwa napenda hospitali ambayo alikuwa anaijenga, na iacha hiyo hospitali, naanza kujenga ingine.
Inshallah
Si kitu ambacho kinaathiri serikali kuu peke yake. Magavana haswa wana kasumba hiyo, wameimeza kwa uzima, kwamba wanaona kwamba sitaki kuonekana kwamba niliendeleza yale mazuri ambaye mwenzangu alikuwa anayatenda. Na nadhani ni kosa. Ni kosa kwa sababu uongozi si uongozi wa wale ambao walikupigia kura. Na uongozi si uongozi wa sasa hivi. Ukumbuke kwamba ile kalamu ambaye Daniel Toroitich arap Moi alikubali akasema nchi ya Kenya na nchi ya Israel ama nchi ya Ubelgiji itatenda hii. Kalamu hiyo hiyo ndio inatufanya sasa hivi tuwe na uhusiano wa nchi hizo zingine. Kwa hivyo lazima tujue kama viongozi, si kwamba tumechaguliwa tu kutenda mapya, ilhali tumechaguliwa pia kuendeleza yale ambayo yalikuwa mazuri katika serikali ambazo zilikuwa hapo awali. Kwa mfano, Moi akasema tuondoe mmomonyoko wa udongo, tupande miti. Hadi sasa hivi tunahitaji kutenda yale yale.
Kabisa, miaka mingi iliyopita.
Jomo Kenyatta akaja akasema tufukuze ugonjwa na ujinga. Na sasa hivi ujinga umezidi zaidi, tunafaa tufukuze zaidi.
Tungekuwa tumefuatilia yale, saizi tungekuwa tumepiga hatua.
Ndio hivyo, tungekuwa na nafuu. So kwa hivyo kusema kwamba tutazidi kusema kwamba kwa sababu hatukumpenda fulani tuendelee kubadilisha yale ambayo alitenda, sidhani ni namna ambao Kenya inafaa kuendelea na kujisimamia. Tunafaa kujua kwamba na kuna wimbo ambao ulisema you are great because you stand on the shoulders of great people. Yani umekuwa mkuu kwa sababu unasimamia mabega yale ambao wametenda. Kwa hivyo tuwe nchi ambayo tunaendelea kujenga kwa historia yetu, si kurudi nyuma na kujaribu kuharibu historia kwa minajili ya siasa, na sasa si hata minajili ya kuhakikisha kwamba tuna Kenya nzuri, ni kwa sababu ya siasa tunasema hatupendi fulani. Kwa hivyo kwa mfano, karibu na kwenye mamangu anaishi kuna hospitali ilikuwa inajengwa na gavana fulani. Huyo gavana akashindwa katika kura za 22. Sasa hivi project imesimama kwa sababu yule ambaye aliingia hampendi yule gavana wa kitambo.
Lakini
So hizo madawa zikipeanwa zilikuwa,
wenyeji wa pale hawana haki ya kwenda kulalama pengine na kusema tunataka huu mradi uendelezwe.
utalalama, lakini utalalama wapi na nani atasikia?
Maandamano, watu wanaandamana.
Kweli
Kwa kweli kuna nafasi ya kuandamana kwa kweli, lakini Wakenya wakisema kwamba wataandamana kila,
Si mnaweza kuandamana ama wataona wanaharibu wanamharibia, yani wanaharibu uhusiano wao na huu alioingia sasa,
ndio utaambiwa. Kwa sababu unajua sasa hivi tuko katika msimu wa Kikristo, utaambiwa touch not the Lord's anointed. Yani yule ambaye amechaguliwa na Mungu hafai kushauliwa.
Lakini ni vizuri tuweze kuangalia jambo ambalo ndugu yangu Mike anazungumzia ni issue ya political goodwill, kwamba serikali au viongozi wakati wanabadilishwa, kila mtu anakuja na malengo yake. Kwa hivyo nitachukua pia yale malengo ambayo mwenzangu alikuwa nayo ama yule ambaye nimechukua nafasi yake alikuwa nayo, nazitenga kando, na hapo inaweza kuathiri pia maisha ya nani, ya wale wale wapigaji kura ambao walichagua huyu wa saizi. So nadhani viongozi wote wanatakikana waweze kuangalia, kuna hiyo transition period, waweze kuangalia miradi ambayo ilikuwa ya maana. Sikatai kuna miradi ingine ambayo utajiuliza maswali, lakini vizuri tujue yote inalenga nani? Mwananchi.
na pesa zimetumika za
Na pesa zimetumika, so ni lazima huo mradi uishe ili mwananchi aweze kuona kweli ninalipa ushuru, lakini ushuru wangu unaenda wapi?
inaonekana kidogo niweze kuliingilia lile jibu ambalo aliweza kulipeana.
Hapa, na naweza kufaidika.
Ulimuuliza vipi wananchi wataweza kuweza kufaidika ama serikali ina hatua gani ambazo inaweza kuweka katika hali ya kuhakikisha kwamba mwananchi amesaidika na ameweza kujikidhi kimaisha. Niseme kwamba serikali huwa na majukumu mengi. Kwa mfano, itatoa ile inaitwa political goodwill kuhakikisha kwamba kuna amani na kuhakikisha kwamba Wakenya wanatengamana na nchi zingine za kimataifa na wawekezaji wanaweza kufika na kuweza kufanya ganga ganga zao kuhakikisha kwamba wanazalisha hali ya uchumi. Hilo ni jambo moja serikali kuu ambayo iko mamlakani saizi, mimi naweza sema kwamba imezingatia pakubwa sana. Kuna ule mvumo pia wa housing kwamba tunajiuliza Bwana Uhuru Kenyatta alipotoka mamlakani atakumbukwa na legacy gani? Tuseme kwamba aliweka barabara vile Kibaki alivyofanya, kuna expressway, kuna hii na hii, barabara kubwa kubwa za kuvutia na Kenya ikapata taswira mpya. Lakini pia kuna lile swala ambalo tunasema kwamba ndilo swala ambalo mwananchi anataka kusikia zaidi likisuluhishwa, swala la hali ya chakula, maisha magumu yameweza kupanda. Hilo ndio swala la msingi sana. Maanake tukimwambia mwananchi majumba tunakujengea, ndio atajiuliza ushanijengea basi nitalala njaa. Hapo ndio swala ambalo sisi tunalizungumzia. Na mimi niseme kwamba serikali hufanya kisekta, kwamba hii sekta ikiweza kuleta zake hapa hivi, hii sekta pia inachangia, hii sekta inaweza kuchangia. Ninapoketi ni kwamba tunazo sekta ambazo zinachangia pakubwa sana katika kukuza uchumi wa taifa. Kwa mfano, ukiangalia sekta ya utalii hapa nchini ilikuwa imedorora hizo miaka za awali kupitia swala la Al-Shabaab, magaidi, na tukaweza kuwa tumepigika pakubwa sana katika hali ya kupata zile hela za kigeni. Kumbuka saizi dola imepanda sana, ni sababu hatuna hizo hela sisi wenyewe ambazo tunakiwa kuzipata kutoka kwa wale watalii ambao wanakuja. Lakini cha kufurahisha ni kwamba ukiangalia swala sekta ya utalii hapa nchini, Inaendelea na kukua pakubwa sana. Na mimi nimpe heko ule madamu ambaye ni Bi Malonza, ambaye ni waziri wa utalii. Ukiangalia zile mipangilio ameweza kuziweka kwa pale faragani kuhakikisha kwamba watalii wamezidi kutiririka hapa nchini. Ni vingi sana. Ni vile vitengo vya habari haviangazii vizuri yale mambo yanafanyika pale chini kwa chini. Niseme kwamba siku zijazo ukiangalia Mombasani, ukienda Naivasha, ukienda Nakuru, ile bed capacity ambazo ndizo hutumika kama vipimo vya hali ya utalii nchini vimeweza kujaa pomoni. Ukienda Mwanahamisi Mombasani saizi kupata hoteli hata uweze kulala weekend itakuwa ni vigumu sana. Hicho ni kiashirio kwamba hali ya uchumi kupitia hali ya utalii hapa nchini inazidi kukua. Kwa hivyo hilo ni sekta moja. Maji pia yanazidi kuwekwa na serikali inaendelea kuhakikisha kwamba lishe limeweza kukuzwa kupitia kuweka mabwawa pale na pale na pale. Kwa hivyo mimi naweza kuwahimiza Wakenya wakuwe tu kidogo ile patient, tuone zile siku ambazo zinakuja za hapo karibuni, kama hali kweli itaweza kubadilika. Kama itaweza kubadilika, ndio tunao nafasi, mimi na Mark Bichachi na wenzangu hapa, kuingia barabarani na kusema haki yetu, hii serikali imeanguka. Lakini saizi kuna ule mvumo wa pia tunaona umeharibu mambo sana, na nimezungumzia swala la ukame hapa nchini. Ukiangalia vile hali ilivyo kwa sasa, utaona kwamba ile inaitwa Hasal community ambao wao hutegemea mifugo sana, wale wa Northeastern kule Kilifi, kule Ganze, hao wenyewe wameathirika pakubwa sana, na sababu hiyo ndio hali yao ya kupata chakula kwa meza. Lakini ikiwa zile ng'ombe zimeweza kufa sababu ya sababu ambazo serikali haina uwezo wa kuwasaidia zaidi ya hiyo, because hizi kwa siasa kwa kisheria zinaitwa force majeure, yani matukio ambayo yanakuja kwa uwezo wa Mungu ama natural issues ambazo hatuna uwezo. Kwa hivyo ni tuvumilie, tuhakikishe tuone kwamba Mungu kidogo aweze kuturehemu kidogo, tuweze kupata mvua kidogo nzuri na hali ya chakula iweze kuimarika hapa nchini. Hapo tutaweza kusema kwamba tumepiga hatua, lakini pasipo na hayo basi tutaweza kuwa kila siku tutalalamika. Na mimi tangu nizaliwe sijawahi sikia mahali mwanahabari anaenda na kumhoji mwananchi akasema, mambo ni mazuri sana, tunafurahia sana hii serikali, hali ya maisha ni mazuri. No, si, mimi mwenyewe nilikuwa mwanahabari bwana.
Usitukosoe bwana. Taarifa nzuri zinafanywa za kuonyesha mazuri ambayo yamefanyika.
Mwananchi hawezi ridhika na kila kitu 100%. Bado kutakuwa na matatizo hapa na pale.
Ndio, hata wale ambao wamezungumza, kuna wale ambao wameridhika na kuna wale ambao hawajaridhika.
Sasa
Ama wewe ulikuwa unataka watu waridhike 100%?
Mutie
Haiwezi kuwa 100 kwa 100. Ndio sababu nasema
Bwana Mutie, kama mambo yangekuwa sawa 100% hatungehitaji serikali, tukumbuke hiyo. Kama tungekuwa tunaweza kupata chochote ambayo tunataka, hatungehitaji serikali. Serikali ipo kwa sababu mambo hayako sawa. Na kama wewe ni daktari, huwezi kasema kwamba mimi ninalaumu wagonjwa kwa sababu kila mgonjwa ambaye anakuja ni mgonjwa, kwa sababu kazi yako ni kuwatibu. Kwa hivyo serikali haiwezi sema kwamba ati Mkenya afike mahali ambaye ametimizika. Serikali ipo kwa sababu wananchi wana shida na hizo shida zinafaa kutatuliwa.
na serikali iko na taratibu zake.
Tumezungumza.
Nadhani kuna mambo mawili ambayo yanaathiri mwananchi wa sasa kufuatana na maoni ambayo wananchi wengi wameweza kupeana. Hali ya maisha nayo ni chakula, uwepo wa chakula, jambo la kwanza. Jambo la pili ni uwepo wa fedha mfukoni. Now, jambo ambalo itatakana tujiulize ni kwa nini hatuna fedha mfukoni? Kitu ya kwanza, kuna circulation, fedha ambayo inazunguka. Kwa saa hii kiwango cha pesa ambacho kinaenda nje, exports, kinaenda nje kwa sababu ya imports, what we are buying kutoka nje, zile vitu ambazo tunanunua kutoka nje iko juu sana ukilinganisha na ile pesa ambayo tunaleta nchini kwa sababu ya exports. Hebu tuangalie, tumeangalia chakula, ndio tunaweza fanya exports na kila kitu, lakini hatujaangalia teknolojia. Kwa saa hii nadhani kuna swali niliwahi uliza, sijui ikiwa saa hizi kuna jibu, lakini niliwahi uliza pahali ni pesa ngapi inatoka Kenya ikienda kwa kampuni moja, Meta. Meta ni wamiliki wa Facebook. So ni pesa ngapi ambayo saa hii ukitaka kuweka, pengine useme ninauza mahindi na uweke Facebook ulipie, ni pesa ngapi inaenda nje? Hatujui unless tuambiwe saa hizi, lakini kuna wakati niliuliza pahali nikaambiwa hiyo haiwezi fanya nini, hatuwezi jua kwa saa hii. Meta wenyewe wanaweza jua kutoka Kenya ni hii pesa tumepokea, kutoka Uganda ni hii pesa tumepokea. Lakini inakuambia kwamba teknolojia peke yake inaweza saidia pia kusuluhisha Baadhi ya shida ambazo tunapata hata kwa chakula, ikiwa hizi pesa zitaweza kurudi kwa njia ya teknolojia ambayo tunaweza kuuza kwenda nje. Naweza kuambia saa hizi kuna, ukiangalia kwa Play Store, Google, angalia afya record, unaweza weka rekodi yako mwenyewe ya hospitali, ama useme saa hizi ninaumwa na kichwa, sema wacha niweke, ili baada ya miaka 5 ikikuja onekane kwamba ni trend imekuwa, daktari atajua kuna nini, kuna shida. So kuweza kutengeneza hiyo ni platform ambayo imetengenezwa ni ya Kenya, Kenyan made, na saizi already mpaka imeenda UK, inaenda US, but serikali inatakana iweze kusaidia innovations kama hizo, ili sasa wengine nje waweze kuchukua hizo services, na kupitia kwa hiyo njia wakilipa pesa ingine inafanya nini, inarudi Kenya, na tuweza kuwa na pesa mingi ambayo inazunguka.
Na hapo tu kwa teknolojia, oh, sorry.
Ngojeni kidogo tuangazie kidogo, tuende mbali na hali ya uchumi, hali ya maisha, manake ni mengi ambayo yanaathiri Mkenya na kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika hivi sasa. Kumekuwa na kauli nyingi tu ambazo zinatoka kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Mpaka kuna jamaa hapa anasema, mimi maoni yangu ni kwamba vice president anamlaumu ama anailaumu former government, si afanye yake tu aachane na Uhuru. Mtalizungumzia vipi hilo? Na tukiwa tunataka kuzungumza hivyo, pengine mwelekezi wangu kule juu anaweza kutuchezea ile video ya naibu rais Rigathi Gachagua akiwa akitoa lalama kuhusiana na zile pesa ambazo ziliibiwa katika utawala uliopita, alafu baada ya hapo tuanze kulichanganua hilo.
Naibu Rais Rigathi Gachagua, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na viongozi wengine wa Kenya Kwanza walikuwa wageni katika kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu. Ibada ya leo ikimpa fursa naibu rais kugusia kwa mara nyingine madai ya ufujaji wa mabilioni ya pesa na serikali iliyoondoka. Wakati huu akiahidi kuwataja mawaziri na makatibu anaodai walijinufaisha na pesa hizo.
In the next few days, I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration and announce the ministers and PSs responsible so that Kenyans can know. Nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani.
Gachagua anadai kuwa njama ya kuiba mabilioni ya pesa ilitekelezwa kati ya tarehe 15 Agosti na tarehe 13 Septemba mwaka jana, wakati ambapo kulikuwa na mtafaruku kuhusu matokeo ya uchaguzi.
Between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali naenda, ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende.
Naibu Rais ameongeza kwa kupuzilia mbali maandamano yanayopangwa na muungano wa Azimio, akisema kuwa walinufaika na uongozi ambao anadai ulisababisha kuzorota kwa hali ya kiuchumi.
Sisi tukiingia tulikuta unga 230. Tumeng'ang'ana, imeteremuka 180, inaendelea chini. Hawa watu walipora nchi hii. Gas wamekuwa wakituuzia bei kali because of monopoly. Tumesema tulete watu tano nne washindane, bei ya mtungi ya gasi iteremuke na gasi iteremuke.
Mimi sitakubali mali ya mtu wa Nairobi, biashara ya mtu wa Nairobi, maisha ya mtu wa Nairobi ihatarishwe kwa sababu ya maandamano. No. We must protect business, we must protect life, we must protect livelihoods.
Wakati huo huo, viongozi walioandamana na Gachagua waliunga mkono mswada wa kuvunja vyama vingine vya Kenya Kwanza na kusalia na chama cha UDA ambacho kitawawezesha katika mikakati ya kuendelea kuongoza mwaka 2027. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naibu rais hapo akiwa na gavana wa Nairobi. Kuna kitu kimoja ambacho kimeibuka pale, wengi wanajiuliza, je, ni sahihi kwa naibu rais kusema kwamba yeye atakuja atawataja wale ambao wamefuja pesa? Yaani jukumu lile ni la nani? Ni lake ama linafaa kuachiwa nani?
Okay, nadhani kwa mtazamo wangu jukumu la kutangaza ama kuweza kusema ni mtu fulani ambaye amefuja pesa za serikali ni jukumu la EACC. Na naibu wa rais kuweza kuenda kanisani kuweza kuongea akisema kwamba nitakuja kuwataja, inamaanisha EACC haina independence ambayo inahitajika ikuwe nayo. Nakubali ako na haki ya kupata pengine ujumbe kupitia mikutano ambayo anakuwa nayo, lakini si kazi yake kuenda kutangaza. Kutangaza inamaanisha hakuna independence ya EACC. Jambo ambalo angefanya, angesema ama angepatia EACC nafasi kuweza kuambia pengine wananchi hii na hii ndizo vitu ambazo tumeweza kupokea kutoka kwa serikali na hivi ndivyo tunafanya, na tutaweza kuwaeleza, ama wakati wataenda kotini tutaweza kujua ama wananchi wataweza kujulishwa. Pengine mawaidha ambayo ningeweza kupatia Gachagua ni apunguze siasa. Kuna saizi maneno ya siasa imeisha, ni wakati wa kufanya kazi, na namuheshimu sana kama naibu wa rais, lakini aweze kupunguza siasa na aweze kuangalia kazi. Kuna kazi mingi sana ambayo inatakana aweze kuwa akifanya, akifuatilia wizara zingine ikiwa zinatekeleza mambo ambayo yanahitajika kutekeleza, policies zingine kuweza kufuatilia kuhakikisha ambazo zimekuwa implemented, ni kazi yake. Lakini sasa akienda amesahau hiyo, ameenda kufanya nini? Kupiga siasa. Na wakati anaenda kuongea hivyo pia anachechemua upinzani, pia upinzani wataanza kusema nini? Gachagua amefanya hii, amesema hii, amefanya hivi. Nadhani wakati serikali itaweza kuzingatia kazi na iweke siasa kando, hapo ndipo utapata pia upinzani utaanza kuangalia nini maisha ya Mkenya.
Kuna hilo swala la kusema pengine ana ni tuhuma hizo ambazo yuko nazo kwamba kuna watu fulani wamefuja hizi pesa, aje awataje, baadaye uchunguzi uje utoke ionekane kwamba wale watu hawana hatia, kama ilivyoonekana katika serikali zilizopita. Kuna watu ambao walikuwa wametuhumiwa mpaka wakafikishwa mahakamani, baadaye kesi zile zao zikaja zikasemekana hakuna ushahidi wa kutosha. Huwa ni mambo gani yanaendelea hapa?
Tukumbuke kwamba naibu wa rais mwenyewe alikuwa na tuhuma hizo hizo na ikakuja ikaonekana kwamba baadaye hakuwa na kosa. Kwa hivyo jambo ambalo tunafaa kuzingatia kama Wakenya, tutofautishe siasa na sheria. Wakati ambapo tunamfanya mambo haya yawe ya kisiasa, basi utaona kwamba pia mori ya mwananchi itakuwa inategemea anaegemea upande gani. Anamwangalia Rigathi Gachagua na anasema nampenda Rigathi, kwa hivyo ni ukweli. Simpendi Rigathi, kwa hivyo ni uongo. Kwa hivyo tuondoe siasa katika sheria. Lakini wacha niseme kama mtaalamu wa communications kwamba strategy ambayo ilitumika hapo awali ni kwamba kosa lolote ambalo lilikuwa linatendeka nchini Kenya lilikuwa kosa la Uhuru Kenyatta. Naye Rigathi Gachagua alikuwa ni expert wa kusema hayo. Lakini sasa hivi amefika wakati ambapo ametimia yale ambayo alikuwa anayataka, sasa hivi anavyo vyote. Kwa hivyo inambidi si ajiondoe kwa siasa peke yake, lakini inambidi pia akubali kwamba amefika sehemu fulani na anafaa kubadilisha zile mbinu, zile namna, zile tactics ambazo alikuwa nazo hapo awali. Na nimesema hivi na ni mara ya pili nimesema hivi. Ukimpata mpenzio kwa namna ya kusema mpenzi wako wa awali Brian Mutie alikuwa hakupendi. Badala ya kukua nyumbani alikuwa anasoma anatafuta PhD. Badala ya kuwa nyumbani akaenda akakuwa kwa bar. Mimi nipo nitakuwa. Ukiingia nyumbani na yule mpenzi sasa, kukikosa Blue Band kwa nyumba huwezi sema unakumbuka Brian alikuwa anasoma. Kukikosa unga huwezi sema unamkumbuka Brian alikuwa anakutesa. Sasa hivyo mzigo wote unakuwa ni wako. Kwa hivyo wakati wa kutafuta mpenzi ni tofauti na wakati wa kumweka mpenzi ni tofauti. Serikali iko wakati mpenzi ulimpata, ulikuwa Mkenya, ukamwambia utampa maua, utampa unga, utampa yote. Kisha ukampa hasira kwa mpenzi ule ambaye alikuwepo. Tukamtema, sasa hivi tuko na wewe.
Kwa nyumba yako unga ni bei ngapi? Kwa nyumba yako tunalala kivipi? Usitukumbushe kwamba tulikuwa na yule ambaye alitukasirisha kitambo. Tuko na wewe sasa hivi, wewe ndio mpenzi wetu. Timiza.
Lakini pia ikumbukwe huo mpenzi pia anayo ruksa ya kujisemea pia.
Yule mpenzi Brian anataka kujitetea.
Kidogo tu niweze kumkosoa rafiki yangu. Ukiwa umetwikwa majukumu ya kuendeleza shughuli za utawala ama uongozi wa nchi, kuna matamshi wewe mwenyewe itabidi tu uweze kuwazungumza, kuwafurahisha na kuonyesha kwamba ndiyo una asasi za uongozi na uko na majukumu ya uongozi. Katika kipengee cha 33 kinatupa nafasi ya kusimulia, freedom of expression, kutoa matamshi yoyote ambayo unakusudia ama unaona ya kwamba kimawazo yako ni maswala ambayo kidogo yanaegemea ama yanaambatana na ile kazi unayoifanya. Mimi sioni Rigathi Gachagua akiwa na makosa yote kusema kwamba siku zijazo atawataja wawili watatu ambao walihusika na uvunjaji wa sheria ama hela za serikali. Wengine watasema ndio si kazi yake, manake kwa mujibu wa chapter 15 ya katiba yetu inasema kuna zile agencies ambazo zimetwikwa yale majukumu kupitia EACC, kupitia DCI, ndio tunakubaliana. Lakini nini kinachomzuia Rigathi Gachagua kusema ya kwamba anazo habari ambazo siku zijazo huenda ataenda kufanya ganga zake na upekuzi wake zaidi, akuje kutupasha ya kwamba na habari
Sasa anafanyaje yeye? Maanake hapo unajua ni kama atakuwa anaingilia kazi ya idara nyingine, na pale atakuwa anaihujumu pengine, ama kuifanya wale wanaweza kuwa wana utafiti wao ama uchunguzi wao ambao wameufanya, lakini kwa kuwa naibu rais amesema ni hivi, huoni kama kutakuwa kuna conflict pale kidogo?
ndio. Na Gachagua hajasema hatafuata zile habari ambazo atakuwa amezipekua kutoka kwa hao majasusi. Hajasema kwamba hatatumia zile agencies kama EACC kupata habari kutoka kwao na kuja kutusimulia. Hajasema hayo. Kwa hivyo mimi nasema kwamba yuko kwenye njia sambamba katika semi zake kulingana na katiba kujisemea. Kubali yeye ni part of the executive.
Kweli.
Na hizi vitengo tunavyovizungumzia EACC, they are also part of the executive. Kwa hivyo yeye ni mcheza mpira kwenye kile kikundi cha hao hizo vikundi, na yeye hanazo hizo ruksa za kusema kwamba atasimulia kulingana na upekuzi wake. Kwa hivyo tusije tukakuwa watu wa kupitia kwenye njia nyembamba za kusema kwamba sababu yeye si kiongozi wa EACC, hawezi sema hivi, yeye si kiongozi wa DC. He is the vice president of the Republic of Kenya.
Lakini nadhani ni vizuri nimkosoe kidogo.
Sawa sawa, tumegusia Bwana Mutie. Ngojeni tupate mwanzo muhtasari wa taarifa ambazo tunazitarajia saa 7 kisha tutarejea. Na pia nataka tukirudi tuje tuzungumzie huu upinzani. Maanake upinzani pia umekuwa na harakati nyingi, maandamano ya hapa na pale. Je, yatafaulu ama itakuwa ni zile ganga ganga tu ambazo anazisema Bwana Mutie? Upinzani uko imara ama unaelekea wapi? Yote hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunapumzika kidogo, lakini yaliyomo ni hivi punde.